Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Unatoka, unajua matatizo ambayo tunayo hapa katika familia. Unajua kama mume wa dadako haonekani.
Sasa my revenge is done. Mtoto Diana.
Unaye.
Ila kikubwa zaidi kilichonipitisha ni kwamba kuna taarifa nataka nikupe na nikuondoe hofu ili na wewe uwe na amani.
Mume wangu kapatikana?
Niwasaidie nini? Shikamoo. Marhaba.
Shikamoo brother.
Marhaba.
Tumekuja kaka.
Aha. So what?
Tunaomba tusikilize.
Mimi ndani wangu siwezi kukaribisha. Nimekosa kabisa thamani ya kuingia ndani ya nyumba yangu kwa muda huu. Naomba unisikize hapa. Tukielewana, tusielewana basi muondoke zenu. Haya, semeni.
Kweli brother. Tumekuja wadogo zako, tunaomba tusikilize. Kweli kabisa tumekukosea kaka. Na katika maisha ya binadamu hatujakamilika. Huwa tunakosea kaka. Natumai mpaka umefikia umri huo kaka, umeshakosea watu wengi sana. Nawe pia wameshakukosea, lakini umewasamehe. Sisi wadogo zako tumetambua kosa letu. Tunaomba tusamehe kaka. Kweli kabisa tunakiri tumekukosea. Hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Naomba tusamehe brother.
Tusamehe kaka.
Sasa kwa nini hujakuwa mhubiri kanisani? Unaongea maneno mazuri lakini vitendo vyako vya kishenzi, vya kipumbavu. Sasa nasema hivi, itanichukua muda mimi kuja tena kukumbuka na kupata hisia kwamba nina mdogo wa kiume au mdogo wa kike. Itanichukua muda. By now I'm so sorry.
Hapana brother, kweli kaka. Tutaenda wapi brother? Tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tutaenda wapi kaka?
Leo ndo unajua hicho kwamba ulizaliwa na kulia hapa? Wakati mlikuwa namfanyia fujo mtu ambaye alikuwa analea hapa. Unakumbuka leo hicho?
Kweli kaka, tumekukosea.
Eh?
Tusamehe brother. Kweli kabisa.
Benja, kiheshima na kimaadili, nyinyi mshapata laana tayari. Laana Mwenyezi Mungu na laana familia, msharibu familia yetu. Sasa kuchafuliwa na laana yenu nyinyi wawili kwangu siwezi kukubali.
Brother, kweli brother. Naomba nisamehe brother, kweli kabisa tusaidie.
Mnateseka bure. Mimi naomba muende tu. Muondoke.
Tusamehe.
Naomba muongoze mkatoke kule nje. I'm so sorry.
Hatuwezi kaka bila ya wewe sisi.
Nimekuwa siko hapa nchini au siko katika mji huu kwa muda wa miaka 25. Mmeishi. Pamoja kuja kumfanyia mke, lakini mmeishi. Kwa hiyo mtaishi bila mimi. Si mlikuwa mnajua nimeshakufa tayari. Mmeishi, mko katika afya nzuri na kila kitu. Nini kinapeni shida? Kwa haya mlionifanyia, mliomfanyia mke wangu mpendwa, mliowafanyia wenyewe kutia laana katika ukoo wetu. I'm so sorry. Naomba mtoke.
Kweli kaka, Tunarudi kwenye ubinadamu brother, tusamehe brother, hapana.
Please. Please go out. Naomba mtoke. Eh?
Tusamehe kaka, kweli kabisa brother.
No, no, please, please.
Tutaenda wapi kaka sisi? Sisi wadogo zako brother. Tunarudi kwenye ubinadamu, tusamehe, tumekukosea brother.
Maisha yapo tu, maisha ni maisha tu. Maisha ni maisha.
Hatuna kwa kwenda kaka.
Zena, naomba muende please.
Tusamehe.
Sihitaji. Siwahitaji naweza kusema kitu kingine.
Kaka tusaidie brother.
Sina cha kusema zaidi ya hicho.
Brother, tusaidie brother.
Sina muda, sina muda. Niacheni, hebu niacheni. Niacheni. Niacheni nikae. Naweza nikafikiria hapo baadaye. But sio katika muda wa siku mbili tatu hizi.
Siwahitaji.
Sikilize brother, japo neno la mwisho brother.
Mnajipotezea muda wenu bure. Nataka mtoke nje. Hapa hapo house tena. Hamna thamani na heshima kuwa ndani ya nyumba yangu. Tokeni nje. Nyinyi mnalana sasa hivi. Bwana tusikizane. Melissa.
Yes.
Asante sana.
Ndio, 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 ndio.
Sasa mzee,
Mhm. Ndio.
huyu hapa mzazi mwenzangu anaitwa Moza.
Aha. Aha. Karibu sana, karibu sana nyumbani bwana.
Asante, asante.
Eh? Huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi.
Yeah.
Yeah.
Huyu hapa mzee wangu anaitwa General Morgan.
Mm.
Aha.
Mm.
Mzee wangu kabisa, yani wa karibu kabisa.
Nafurahi kukufahamu.
Na mimi nafurahi kukuona.
Sasa mzee wangu,
Ndio, ndio, ndio.
kuna shida moja ambayo tumekuja hapa na mpwa wangu mmoja amepata matatizo,
Mm. Mhm. Mm.
anaitwa Diana na mume wake anaitwa Ethan.
Mm. Anaitwa Ethan.
Yeye anaitwa Ethan. Wana shule fulani hapa katikati hapa,
Mm, nawafahamu hao.
mnawafahamu?
Eh, nawafahamu.
Basi yule mkwe wangu yule amepata matatizo, haonekani, hatujui yuko wapi.
Ah, sijakuelewa. Unasema mkwe wako.
Mkwe wangu ambaye ameoa mpwa wangu.
Aha. I see. Ndio, ndio, sawa.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa mzee kuomba msaada kwako.
Mm. Aha.
Sijui tufanye nini, lakini tumejadiliana na rafiki yangu tuje hapa kwako.
Sasa Shaka Zulu, ina maana kumbe yule Diana ni mpwa wako wewe?
Ndio.
Mimi nilikuwa sijui.
Kumbe unamfahamu.
Ah, mimi ninamfahamu na wewe tunafahamiana, lakini nilikuwa sijui. Lakini hiyo sio tatizo. Hebu nieleze amepata tatizo gani?
Shida kabisa alikuwa nayo haijajulikana vizuri, kwa sababu bado hatujaelewa ni kitu gani ambacho kiko pale.
Ndio. Mm. Mm.
Sema tu mume wake haonekani mpaka sasa hivi.
Mume wake haonekani, yule bwana Ethan.
Haonekani, haieleweki. Tumemtafuta sana mpaka sasa hivi hatujampata.
Mm. Na muda gani yani toka imetokea tukio kwamba haonekani kwa kipindi gani?
Siku kama muda, siku kama siku ngapi?
Muda kidogo.
Ni siku kadhaa.
Na mmeshatoa taarifa polisi?
Mimi tumehangaika.
Tumehangaika sana mzee, kule kote tumemtafuta,
Aha. Na mlikwenda kwenda mochari kumwangalia au namna gani?
kote
Yaani sehemu zote kakangu.
tumepita, amna. Yaani mtu kapotea tu ghafla.
Lakini sasa mimi nafikiri niliwahi kupata taarifa kwa mbali, lakini sikufuatilia sana, nikadhani kwamba labda tu ni jambo tu la kawaida. Na Diana mwenyewe hakuja kusisitiza kwamba mume wake bado hajaonekana. Kwa mimi nilidhani labda, unajua vijana, inaweza kuwa siku moja siku mbili hajalala nyumbani alafu baadaye akawa amerudi, lakini sikuwahi kupata tena mrejesho kwamba ilikuwaje. Ila sasa kwa sababu umeniambia, nitafuatilia.
Mungu wangu, huyu mtoto si amejua? Mungu wangu amejua, sijui.
Mama, nini tatizo lakini? Maana mimi sikuelewi tu, unasema mtoto amejua, lakini sijaelewa nini shida.
Yule mtoto atakuwa amejua, sijui hajajua.
Mama, ni bora ungenieleza ukweli, ningejua kitu gani cha kukusaidia kuliko ukisema mtoto mtoto, sikuelewi mamangu.
Ah, wewe acha tu Spencer.
Sasa nitakusaidia vipi mama?
Tafanyaje? Nimeshakuwa mgeni wana.
Yaani kuwa wazi mbele yangu. Nieleze kwamba nina tatizo moja, mbili, tatu. Mimi najua jinsi gani naweza nikakusaidia.
Spencer, niache tu mimi, hebu niache tu kwanza nijadili tu mwenyewe kwanza. Kwangu.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi Linda? Eh? Mungu wangu.
Kwa hiyo unahisi kwamba labda sina kitu cha kukusaidia? Unahisi pengine siwezi nikakushauri kitu?
Ah, huyu ndindindi huyu, huyu ndindindi mimi huyu.
Ndindindi tena?
Sijui nitakuja nimuue, sijui hata nimfanyeje mimi.
Ndindindi naye kafanya nini tena?
Ah, Spencer, hebu niache bwana.
Sikiliza nikwambie. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mwazi, kuwa mkweli kwamba nina tatizo moja mbili tatu. Usifikiri kwamba mtu fulani tu ndo mwenye uwezo wa kukusaidia. Pia mimi nina mawazo yangu.
Yaani mtu anakuwa mnafiki, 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 mnafiki kama nini bwana. Sasa mimi naenda, yaani nitafanyaje sasa? Jamani, dunia imeniangukia mimi, kila siku mimi tu jamani. Ah.
Mimi nakosa msaada wa kukusaidia. Nakosa jambo lolote la kusema. Maana sielewi nianzie wapi wala wapi. Unamtaja Ndindindi, unataja hivi, sielewi. Ya?
Spencer, niache bwana.
Hili ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa hili. Mtu unamuuliza kitu hataki kusema.
Yaani mimi yani huku nimeshamaliza kila kitu. Sema tu muda ule nipo ofisini, yule madam akawa anakuja sasa kuniambia, "Oh, Esa nikakamatwa nikajifanya sijui chochote." Yani nikajifanya nashangaa kabisa. Nikajifanya sijui chochote, nikashangaa nakwambia na yeye akawa ameumia, nikajifanya na mimi nimeumia, nikauchuna, nikasema hapa safi. Ehe. Kwa hiyo sisi cha msingi hapo ni kumbana, alafu mimi huku nitahakikisha yani kitu chochote kitakachokuwa kinatokea huku nakwambia. Kwa hiyo ni kusaini mikataba basi, alafu tunaachana naye, hatuna shida naye tena. Sisi shida yetu ni hela. Sikiliza Abdul, nikwambie, yani hapo yani sisi cha msingi ni kumalizana na Hisani basi. Huku hakuna kitu chochote kitakachoendelea, yani mimi huku nafuatilia kila kitu. Na ikiwezekana tumhamishe pale. Abdul, sikiliza nikwambie, yani hapo tutakuwa tumefeli. Cha msingi yani wewe ni kumkazania Hisani akasaini hiyo mikataba basi. Ehe. Yaani hapo tunakuwa tuna shida tena na Hisani, yani tunakuwa tumemalizana naye. Mimi huku namaliza kila kitu. Abdul, yani hapo tutakuwa tumefeli kabisa. Ehe. Yaani wewe ni Yesa ni kumaliza kila kitu afu yani tunaendelea na mambo mengine. Yaani huyo ndo kikwazo kikubwa sana. Yaani sisi Yesa ni akisaini mkataba, sisi mambo yetu yanaenda mbele, tunapiga mpunga wa ukweli basi. Mimi kila kitu nashughulikia. Nitakupigia.
Utampigia saa ngapi?
Madam bwana.
Endelea kuongea naye.
Nilikuwa naongea na dada yangu.
Huna pa kujitetea Vivian. Wewe mwanamke mbaya, shetani mkubwa wewe. Hivi kweli unaweza kumzunguka bosi namna hiyo?
Bosi, mimi nilikuwa
Unajifanya ujui? Nimesikia kila kitu kinachoendelea. We ni mbwa mwitu, muone vile sura yake mbaya. Hivi kweli unaweza kushadadia haya yote yanayomtokea bosi kwenye familia yake? Familia yake inapata shida. Hivi wewe una hata moyo wa huruma kweli wewe?
Sasa usiongee sana Francisca.
Nisiongee sana ili iweje?
Sasa ukiongea ujue kwamba watu watasikia.
Ulichokifanya ni kizuri?
Sikiliza nikwambie.
Se, hii dunia sijapata kuona.
Yaani sikiliza nikwambie, yani hapa nilichokuwa nakiongea ni vitu viwili tofauti, ila ninachokuomba nitunzie hii siri. Yaani
Vitu viwili tofauti ila nikutunzie siri. Siri hiyo ipi?
usimwambie mtu yoyote.
Kwamba umehusika na kutekwa kwa bosi, si ndio?
Francisca, yani naomba unilindie kwa hili mama yangu. Mimi na wewe ni ndugu, mimi na wewe ni marafiki. Tunalindiana mambo mangapi mama yangu? Eh? Nitunzie hii siri.
Umeona hivi? Maana kuna amazing na amazing. Hii hivi juu hii ni amazing. Sasa amazing, amazing kabisa. Jaribu. Mbona mzito? Yaani hii inaitwa shock amazing, amazing kabisa.
Twende.
Siwezi.
Baby, sasa tuendaje kwenye mashindano namna hii?
Yaani wewe hujui? Vipi baba? Eh?
Blaza.
Eh? Kwa hiyo baba umeona kabisa eh? Uchukue jinzi uvae baba. Si ndio?
Eh?
Huyo nani nyuma? Huyo nyuma hapo ni nani? Binti, umefuata nini?
Kwa hiyo umeamua upendeze baba, eh baba?
Kaamua kuoa kabisa.
Na umeoa sasa hivi yani.
Nilikuwa ndo nimezikusanya nguo alafu
Sasa mimi unadanganya nini na huyo? Unafikiri mimi kwamba siku ile nilisahau kwamba ndio haiwezekani tena? Eti baba.
Aisha aliniambia
Abdul, sikiliza.
alipita kusalimia.
Subiri nikwambie. Kuna siku natoka zangu kazini. Vup, namkuta huyu bwana anapiga selfie vibaya mno hapo, kavaa koti zako. Sikutaka kukwambia kwa sababu nikajua kabisa yani utavunja mtu shingo. Kapiga selfie mwenyewe, kapiga suti zako safi, yani anaongea na simu vibaya mno. Uy. Uongo Ngukila?
Eti.
Alafu babe, unakumbuka kuna siku tuliingia hapa tukakuta vururu vururu. Hata kwa sio binti kweli huyu ndo alitolewa. Eh?
Vipi?
Huyu kaja kusalimia tu.
Alafu mjamzito wewe moyo.
Unaweza kaenda.
Eti.
Hmm?
Nakuuliza wewe si mjamzito?
Kaja kusalimia tu blaza.
Kwa hiyo ndo mnasalimiana bila nguo.
Hapa kaja kunisalimia.
Eh?
Si ndio?
Binti, wewe ni mara ngapi nimekukuta humu ndani?
Mara ya pili.
Ah, njoo basi tuongee vizuri. Inaelekea hujawahi kubembelezwa ukiwa mtoto kwenu eti. Ah, sogea. Mbona mnakutana kutana hivyo?
Unakuta blaza.
Amka chini kwanza. Sijakwambia ukae kwenye nani huko. Humu unatafuta nini?
Mama, mimi hata sijui nafanyaje, nimeshachoka, siwapati watu wenyewe kwenye simu, wananipigia wanapotaka wao. Yaani mimi hata sijui nafanyaje mwenzenu mume wangu.
Basi mwanangu, kaza moyo, kinachotakiwa sisi tushauriane, tukae tujue tunafanya nini. Sasa ukikaa hapo unanung'unika, unalia, tutawaza saa ngapi na tutampataje?
Mama, najikaza. Najikaza mama, kinafika sehemu nashindwa. Nashindwa mama. Belinda kila anakoingia na kutoka, namuulizia baba yake. Mama, nitamjibu nini mimi? Hapa nilipo sijui kama mume wangu anakula, sijui kama mume wangu huko aliko analala vizuri mama, mimi sijui. Mama, roho inaniuma mama.
Najua roho inakuuma mwanangu, hata mimi roho inaniuma, lakini nachotakiwa ujikaze, tujikaze, yani tujue tutafanya nini na tutampata wapi, eh? Lakini ukikaa unalia na mimi nikikaa nalia, eh? Tutafanyaje? Unafikiri atapatikana vipi? Sisi ndio watu wa kukaa kusimama imara ili maji tumpate tu, na Mungu yupo atatusaidia.
Mama, sawa yote mimi nafikiria, lakini leo siku ya ngapi mama? Wewe mwenye shahidi, leo siku ya ngapi?
Ndiyo, siku nyingi tujampata na tujui yuko wapi. Wewe una uchungu mwanangu, na mimi na uchungu. Yule ni mwanangu wa kumzaa, lakini najikaza.
Mama, mimi nachofia nisije nikakaa hapa siku nikaja nikaletewa maiti mama, mimi nitakufa mwenzio. Mama Ethan, mimi ndo tegemeo langu. Mama Ethan, mimi ndo baba yangu, japokuwa nina anko huko aliko mimi sijui mume wangu yupo.
Basi mwanangu, basi. Basi mwanangu, usilie, mwanangu usilie. Sisi tujikaze, tusimame kama wanawake ili tujue Isa yuko wapi. Tutavokaa tunalia tu tuweza kujua yuko wapi.
Mama, najikaza mama, mtoto kila siku namwingilia hapa, natokea pale, akianza tu stori za baba yake. Mama, natafuta cha kuzungumza, na kama unavyomjua mjukuu wako aking'ang'ania kitu kang'ang'ania, lakini yote hayo mama, Sisi wote hapa tunamtegemea Hisani.
Basi mwanangu, nyamaza. Nyamaza mama, usilie, umesikia? Nyamaza mwanangu, atarudi tu mume wako. Mungu yupo atatusaidia.
Mungu uko uliko, kama unanisikia mume wangu.
Basi mwanangu, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Diana, nyamaza eh? Nyamaza mwanangu, atarudi.
Ethani wangu mama.
Atarudi, nyamaza mwanangu, atarudi. Mungu atatusaidia, sisi tusimame kidete ili tujue tutampataje. Sawa?
Mara ngapi nimekuta muda? Wewe binti. Kwa nini unajitafutia matatizo wewe? Nimekuuliza siku ukaniambia unasoma. Kwa nini unamfuata huyo? Inuka. Inuka! Sogea hapo. Unaona mlango? Nisikuone tena hapo. Nikikuona tena nikufanya nini? Nikikuona tena nakuchinja. Toka hapo. Toka. Ubavu wewe. Wewe dogo. Unaichukuliaje nyumba?
Mpaka saa yako kavaa.
Eh?
Wako wako blaza.
Wewe dogo unajua maana ya jela? Nakuuliza kwa mara ya pili.
Yeah.
Huyu mwanafunzi wewe unataka kutuletea nini humu kwetu sisi?
Haja kusalimia tu blaza.
Alafu mambo ya kijinga unajua mimi sipendi wewe dogo. Kwa nini unakuwa hivyo?
Ko huko kote kakosa kaja kusalimia humu ndani yani.
Kwaje kusalimia wewe tu humu ndani aache watu wengine wote?
Hata mimi namshangaa yeye mkorofi.
Kwa nini unakuwa hivyo wewe dogo? Eh? Wewe unanitania mimi? Nakuuliza wewe.
Wewe blaza yangu.
Eh?
Wewe blaza.
Wewe dogo unanitania mimi? Eh? Unataka kufungwa wewe? Unajua tatizo ukimtia mimba mwanafunzi inakuwaje?
Nisamehe blaza.
Huoni kama utafungwa miaka 30 wewe?
Ndio.
Nakuuliza wewe dogo wewe. Wewe unajua madhara ya kutembea na mwanafunzi?
Samahani.
Sina kuuliza wewe.
Samahani.
Wewe umemwona yule alivyo? Kama umempa mimba je? Eh? Una uwezo ukaja na miaka 30 wewe?
Hatari.
Eh? Huyu dogo mjinga sana ujue.
Sasa mkuu una matatizo gani? Una nini?
Samahani mama. Sirudi tena blaza.
Wewe dogo wewe. Toka hapa. Inuka. Fala wewe. Huyu mtoto ana mambo ya kijinga kweli ujue. Sio nyote watu wa misala hapo unaona kila wakati sisi tunasumbuana sumbuana tuna watu.
Basi
Atoke huko tena tubebe msala mwingine atuletee tena hapo.
kwa taarifa yako, sio mara moja. Nimekuta mara nyingi. Kavaa nguo zako. Sasa mimi nashindwa kukuambia.
Yaani mimi nguo swala nguo mimi sio simaindi. Mimi ninachoangalia
Kuna siku.
ampe mimba mtoto mwanafunzi.
Kiasi sikwambii.
Tunakaa humu ndani sisi.
Nitakwambia siku nyingine nimekuta anaongea na simu pale. Anaongea na demu mwingine. Nikikutajia unamjua. Tuondoke baby. Twende. Achana naye.
Mtoto mwingine bwana bwana.
Na yeye unaokotaga tu wafanya kazi ovyo. Sijui unamtoa wapi sasa.
Sasa nimsikize nini huyu mchafu tu ameshafanya tena hicho kitendo sana, naomba samani ya nini? Kishatenda tayari.
Unahitajika kituo cha polisi. Unahitajika kituo cha polisi.
Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri